Kocha mpya wa Azam FC Florent Ibenge kutokea DRC Congo, kutokana na kuwajua wachezaji wa Congo na experience ya mashindano alionayo, anaamini sasa hivi kuweza kumpata kiungo mkabaji, lakini pia kiungo ambaye anaweza akatengeneza mashambulizi, anahitaji uwezekano wa kuweza kumuhitaji Fabrice Luamba Ngoma. Ni moja kati ya target, lakini pia kutokea kwenye benchi la ufundi la kocha Florent Ibenge ambaye inasadikika kwamba kuna uwezekano ama asilimia kwa mchezaji Fabrice Luamba Ngoma ambaye kwenye kikosi cha Simba tunasema kabisa kwamba ni bye bye Baba Jenny. Yani tunaamini hakuna uwezekano wa Fabrice Luamba Ngoma kubakia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na ile panga pangua, lakini pia na panga kuendelea kupita la wachezaji. Hivyo klabu ya Azam FC inaendelea kujipatia nafasi ya kuwachukua wachezaji ambao tunaamini kwamba kwenye klabu ya Simba na kwenye klabu ya Yanga hawawezi kucheza tena. Ni kama ilivyokuwa kwa mchezaji kama Clatous Chota Chama na wachezaji wengine ambao tayari inaonekana kabisa kwamba wana nafasi ya kuweza kutumikia klabu ya Azam FC. Mchezaji kama Aisal Manula ambaye pia na yeye amesha aga zake na kwenda kusaini kwenye klabu ya Azam FC. Hivyo kwa Fabrice Luamba Ngoma pia inawezekana, yani ni moja kati ya wachezaji ambao wanawaniwa na klabu ya Azam FC, na sio mara ya kwanza kwa Azam FC kuweza kuchukua mabaki ya Simba ama mabaki ya kikosi cha Yanga, yani kama ilivyo kutokea kwa Joyce Lomalisa. Kwa hiyo tusishangae pia kwa Fabrice Luamba Ngoma kwenda kwenye klabu ya Azam FC. Yani Azam kwa sasa inachukua makombo ya Yanga na Simba, lakini kutokana pia na aina ya kocha waliyepata, hata kama wanaweza wakachukua makombo na makapi ya Simba na Yanga, lakini tutakuja kuzungumza kwa msimu unaokuja. Yani na imani Azam FC itakuja kuwa ni moja kati ya klabu tishio kutokana pia na aina ya kocha waliyeweza kumpata. Yani anaweza akawa na wachezaji wa kawaida, lakini kutokana pia na falsafa na utendaji kazi wake inatosha kusema kwamba Azam FC itakuwa ni moja kati ya klabu ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa msimu unaokuja. Cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.